Uasi wa Maji Maji, mapambano dhidi ya utawala wa Wajerumani. Mwanzoni mwa miaka ya 1900, uasi mkubwa ulitikisa Afrika Mashariki ya Kijerumani. Huu ulikuja kujulikana kama uasi wa Maji Maji. Kuanzia mwaka 1905 hadi 1907, makundi ya watu walipigana dhidi ya utawala wa Wajerumani. Vita hivi vilipata jina lake, Maji Maji, kutokana na imani ya kiroho. Watu waliamini kwamba maji maalum yaliyoitwa maji yangewalinda dhidi ya risasi za Wajerumani. Imani hii iliwapa ujasiri na kuwaunganisha katika mapambano yao. Uasi wa Maji Maji ulikuwa tukio kubwa katika historia ya Tanzania. Ilionyesha upinzani mkali wa Waafrika dhidi ya utawala wa kikoloni. Pia ilifunua ukatili wa mfumo wa ukoloni wa Wajerumani. Uasi huu ulikuwa zaidi ya maji tu. Ulihusu ardhi, kazi za kulazimishwa na haki ya kuishi kwa uhuru katika nchi yao. Mbegu za uasi, sababu za watu kuasi. Maisha chini ya utawala wa Wajerumani yalikuwa magumu kwa watu wengi Afrika Mashariki. Wajerumani walitaka kuifanya koloni iwe na faida. Waliwalazimisha watu kupanda mazao ya biashara kama pamba. Hii iliharibu kilimo cha asili na kusababisha shida kwa wengi. Pia Wajerumani waliwalazimisha watu kulipa kodi na kufanya kazi kwenye mashamba ya Wajerumani. Kulikuwa na chuki nyingi dhidi ya watawala wa Kijerumani na washirika wao wa huko. Viongozi wa dini na waganga wa jadi walichukua jukumu muhimu katika kuhamasisha watu. Walitumia imani za kiroho zilizokuwepo na kutumia maji kama ishara ya upinzani na umoja. Kutoridhika na hasira zilizokuwa zikiongezeka miongoni mwa makabila mbalimbali ziliunda mazingira mazuri kwa ajili ya uasi huo. Mwenge wa upinzani, matukio muhimu ya vita vya Maji Maji. Uasi wa Maji Maji ulianza Julai 1905 kusini mwa Afrika Mashariki ya Kijerumani. Kinjikitile Ngwale, kiongozi wa kiroho, anaaminika kuanzisha uasi huo. Mojawapo ya mapigano makubwa ya kwanza yalifanyika Samanga. Wapiganaji wa Maji Maji wakiwa na silaha za mikuki na mishale walikabiliana na jeshi la Wajerumani lililokuwa na silaha bora zaidi za bunduki na mizinga. Licha ya ushujaa wao, wapiganaji wa Maji Maji walipata hasara kubwa. Hata hivyo, uasi huo ulisambaa kwa kasi katika maeneo mengine ya koloni. Tukio jingine muhimu lilikuwa ni kuzingirwa kwa ngome ya Wajerumani huko Mahenge. Wapiganaji wa Maji Maji waliizingira ngome hiyo kwa miezi kadhaa, wakionyesha dhamira yao na ujuzi wao wa kijeshi.